Baada ya kuwepo na msongamano mkubwa wa wanafunzi katika shule ya msingi Kipera iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, wazazi wa watoto ambao wanasoma katika shule hiyo wameishukuru serikali kuanzisha shule mpya ambayo inakwenda kutatua changamoto hiyo, ambapo zaidi ya wanafunzi 200 walikuwa wanakaa kwenye chumba kimoja. Wakiongea wakati mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas alipokuwa anakagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika manispaa ya Songea, wazazi wa watoto ambao wanasoma katika shule ya msingi Kipera iliyopo katika manispaa hiyo wamesema watoto wao wamekuwa na changamoto kubwa ya msongamano wa wanafunzi katika chumba kimoja, hivyo uwepo wa shule mpya itasaidia kuondoa msongamano huo ambao zaidi ya wanafunzi 200 walikuwa wanakaa kwenye chumba kimoja.
Kweli naishukuru sana serikali, imetoa mchango mkubwa sana. Kusema ukweli, watoto wetu yani walikuwa wanakaa mazingira ambayo sio mazuri sana, wanajazana darasa moja utakuta wanafunzi 200. Kwa hiyo elimu yao kwa kweli ilikuwa haikamiliki. Kwa hiyo tulipopata hili jengo la shule nyingine, kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru sana, tunashukuru viongozi pamoja na rais wetu Mama Samia.
Awali tulikuwa na matatizo sana juu ya watoto madarasani. Madarasa yaliyokuwa nayo toka mwanzo, msongamano ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hata mwalimu kuwamudu wale watoto alikuwa anashindwa. Kuwepo kwa shule hii, naamini watoto watapata nafasi ya kuelimika vizuri sana.
Uwepo kujengwa shule mpya utakuwa umetusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi, kwa sababu hii shule hapo juu wanafunzi chumba kimoja nakaa 120, 110 chumba kimoja. Ilipokuja hii shule mpya imetusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa.
Akiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ambayo ipo katika mkoa wa Ruvuma, hasa mradi wa kuimarisha na kuboresha elimu ya awali na msingi Tanzania BOOST, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas ameipongeza manispaa ya Songea kwa kutekeleza ujenzi wa miradi hiyo kwa kiwango kizuri, huku matumizi ya fedha yakiwa sahihi katika miradi hiyo.
Kwa sababu mradi wa madarasa umeonekana hauna hitilafu yoyote na hakuna dalili yoyote ya upotevu wa pesa. Kilichobaki tusimamie madarasa haya yaishe kwa wakati. Nia sasa ni kutoa watoto wale kutoka kwenye haya madarasa kwenda kwenye darasa jipya, na tuhakikishe miundombinu ya kule madarasani yote iwekwe, madawati yawekwe. Lakini ukitazama ile plasta imeanzia juu, unless otherwise mzungushe ile, mnazungusha. Kwa hiyo izungushwe na rangi ipakwe mapema, watoto wasiingie wakapata mafua, lakini tuhakikishe kile kitakachobaki tukitumie vizuri.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.